Kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Mhm.
Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
Mhm.
Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
Mhm.
Mngejizuia msiwe na waume?
Mhm.
La sivyo, wanangu, mimi ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Mhm.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemegi yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi urejee wewe umfuate shemegi yako.
Mhm.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Mhm. Mhm.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Mhm. Eh.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Mhm. Mhm.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ili kufa tu kututenga wewe nami.
Eh.
Pole, ila kufa tu kukutenga wewe nami. 18. Basi alipomwona kuwa amekazania yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Mhm.
Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu.
Mhm.
Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao.
Mhm.
Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi?
Mhm. Mhm.
Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu.
Mhm.
Kwani kuniita Naomi, ikawa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa.
Mhm.
Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthi Mmoabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
Mhm. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo nilikuwa nataka upate sasa moyo. Huyu mtu alienda akaenda akakosa kila kitu. Haleluya.
Amen.
Aliondoka na watoto na mume wake, na alipofika huko watoto wakakufa pamoja na bwana yake akakufa. Lakini Biblia inasema nini? Wakati waliposikia hapo mahali wametoka kuna kushiba. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka ujue usibaki pale pale kwa kilio.
Amen.
Kuna mtu ananipata hapa? Usibaki kwa kilio. Haleluya.
Amen.
Usekebaki asha bantu babyelila. Toka hapo.
Amen.
Maana huyu mama na wale watoto wawili kipeke mkama na bake webona ndedi vyalikai aha bantu babyelila. Yegenda asha bantu usebelila. Na Bwana amekubali kukutoa mahali kuna kilio akupeleke mahali pa mavuno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ushike hii ufunue vizuri. Maana walipofika waliambiwa bele sinano kumtarumu. Nokumo kasema msiniite hilo jina la raha. Nabuya barafu. Haleluya.
Amen.
Nabuya Bwana alienda akalimalizia kila kitu.
Walavidu
Lakini si Bwana. Ni madhabahu za kwa.
kwa
Eh?
ndio.
Sasa hawa sigiri ya Mungu. Haina buya barafu. Atabuni bwana ntarumu. Edwalala na maji. Edwalala na maji chumvi. Hata mniona nifusikie huu ndiye kuna hata mafuta ya kushinga. Lakini naona kitu ambacho kilifanyika katika ile nafasi walifika. Walipofika walikuta watu wanavuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, nataka nikuambie kitu. Mahali wewe umefinyika, hapo mbele Bwana anakuambia kuna kitu, kuna mavuno, watu wanavuna, na wewe utahesabiwa katika hayo mavuno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah?
Ndio.
Nini? Alipohesabu, kusoma hapo chini nasema ugonjwa kwanza, yeye hakufanya kazi, aliambiwa tu asaidie na abe, maana ni mtu aliyebarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuambie nini katika ujumbe huu wa leo, usibaki mahali kwa kilio. Eh?
Amen.
Kama ni magonjwa yanapita, eh?
Amen.
Kama ni shida inapita, kama ni afya ikienda ikifika, kuna afya inakuja.
Amen.
Maana hapa Biblia inasema kwamba walipofika, hata kama waliambiwa watu hawakuambiwa kwamba mtaenda kupewa, basi kila tu kwamba Bwana amerudi na amebariki watu. Lakini walipofika aumenye hata weka tukibona bwaya yule kwa maana hata zile nguo walienda nazo ziliishia huko. Hata kama pengine ni nywele walikuwa wanatengeneza, pesa ilidesa na mafuta takwenda shukuru wano. Haleluya.
Amen.
Utatengeneza nini nywele na hakuna mafuta? Tena wacha nikwambie kitu, nataka upate ufunuo. Kufiwa ni watu wadabu, hapana kilambo chiko rahisi. Haleluya.
Amen.
Umekufiwa na Bwana ambaye alikuwa tegemeo lako na ambaye yeye ndiye aliyekupeleka huko, na ufiwa tena na watoto ambao walikuwa wanaenda wanaleta vitu wanakusaidia na mnasaidiana katika maisha. Alafu hizo vilio vyote vya yule mama, kulikuwa na uchungu mzito. Hata kama alikuwa amenona, alikuwa amebadilika rangi. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu ambacho upate ufunuo kidogo, uangalie. Hata wakati aliporudi anaitwa jina lake kamili, anasema msiniite hilo jina, maana ni jina eh? Ni rangenyi ilinasha mkabasi ama hapo inasemaje?
Aitwe Mara.
Mara, unajua mara ni uchungu. Bahari Mara kulikuwa mtu wa Mara, kulikuwa na maji machungu.
Ndiyo.
Kwa hivyo msekeni manga ilinashipoi mrangeni mkabasi, maana nimepata shida. Lakini hapo kuna kitu ambacho Bwana anaenda kufanya. Hebu soma mstari wa 22.
Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, na wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
Bwana asifiwe sana. Walipofika ndio kulikuwa ni mwanzo wa mavuno. Biblia inasemaje?
Ndiyo.
Sasa hebu chukua reminding sasa, umetoka mahali hakuna chakula, umebaki yaani umefika mahali, yaani umeenda na umerudi na pochi haina chochote, umefunga kama ni mkanda mpaka mwisho, hata ni machi kwanywa ghasia, hata gamkwale lomba lelomba, hata pengine umechota maji machafu kwa barabara, ili ufikie mahali nchi hiyo umesikia kuna mambo ya kwenda kubarikiwa. Na walipofika wakaona kwamba saa hiyo ndio, yani ndio sasa mavuno imeanza. Haleluya.
Amen.
Sijui nazungumza na mtu. Kuna kitu Mungu anataka kwenda kufanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Wacha kulia. Hata wengine wanaangalia vitu. Bwana sio sana.
Amen.
Lakini nataka niwaambie kitu ambacho Mungu amenena nami kwa miaka mingi, kwamba hii huduma tena inaelezage kitu. Hii huduma mpaka unyenyekee sana ndio uweze kujua ni kitu gani Mungu amenipatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wazazi wangu walionizaa walikuja kujua baadaye, lakini mtu aliyeweka kitu moyoni ni yule mama aliyenizaa na aliyenilea, Mkawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio alijua ni kitu gani nimebeba. Hata.
Hata mpaka itakoishi bado bado alisema nikina weduka. Bado. Piuni bantavela, laintarimini antapintova, shandarimiki antadive. Bado wako mbali. Maana ni wandu wengiriege dini na dini wakajifunga nazo. Na zile dini ni dini ziliunganishwa na madhabahu za Kitaita, kwamba hawataki Mungu wa kweli. Wale ni vikude mchili wa woni, wekude mchili wa te ubanana na wakasha madhabahu ya Kitaita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi najua hata wale ambao huwa wanasoma hapa wanapigwa vita kali sana. Na ndio unaona mimi huwa sibanduki katika madhabahu. Na naishi kutu. Haleluya.
Amen.
Ninajua vizuri kabisa. Maana kuna watu walijiingiza kwa madhabahu kabisa za Kitaita na wakarudi wakaenda wakajiingiza katika madhabahu kanisani na utakani wako sio kanisa. Sasa hawa watu hata ukihubiri injili ya kufunguliwa kwa watu hawaitaki. Haleluya.
Amen.
Hawataki. Maana ni roho zilizo na mateso. Siku moja nilikuwa nawaambia watu hapa, wakati mvua imenyesha imeisha, ngoro wa bantu madugu. Madugu wadaba ndio wakati wetu. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi huwa naombea wale washirika wanaokuja hapa. Wachana waacha wapige vita. Ndio mimi wanaeleza nyinyi kwamba msekeduka malago gao. Mkibeba mambo yao sijui mkabahuda, hakuna siku mtafanikiwa. Kubali kubeba neno la Mungu. Hapa Mungu anasema kwamba ukusabu unako sedi kabilo tunaenda kuvuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuvuna tena kwa kiwango cha juu.
Amen.
Sikia mama, dada dokta. Tunaenda kuvuna kwa kiwango cha juu.
Cha juu.
Tunaenda kubarikiwa kwa kiwango cha juu.
Amen.
Mpaka wanilizwe kumbanga hayo bantu ba devil. Wanasifu jina la shetani badala ya kusifu Mungu. Manake katika imani kwamba wewe uliteseka na magonjwa, ni wakati wa kwenda kuvuna baraka zako, ni wakati wa kwenda kuvuna afya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kuvuna kila kitu. Ulikuwa unatarajia kuvuna nini? Ni baraka? Ulikuwa unatarajia kuvuna nini? Upendo? Ni kitu gani ulikuwa unataraji kuvuna? Bwana anasema ni wakati wa kuvuna. Alifika na akakuta hata ukabangabele kwa una kitu cha ni wangenyi mkabasi. Lakini hapa Mungu anasema sasa ni wakati wa kuvuna.
Amen.
Inasha mkabasi bwana.
Jifume.
Jinjo. Kana ni na mawasi jibona.
Jifume.
Kana ni na shama kusoma jibona.
Jifutu.
Kama ni jina la masungia, maana watu wengi kazi yao ni kusungia. Bebe ya dua.
Jifume.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatangaza, anasema kwamba ni wakati wa position ya kwanza kuvuna.
Amen.
Siku moja Bwana alikuwa anasema hapa, ndege ya huduma hii imeondoka. Na kama hutafunga mkanda tutaanguka.
Ndio.
Funga mkanda, ndege ya Baraka Christian Fellowship Ministry inaondoka.
Naondoka.
Inaenda sasa, watu wanaenda kuvuna. Ni wakati wa mavuno.
Amen. Amen.
Wakati Mungu alizungumza hapa kwamba kutakuwa na uzito na kutakuwa na mambo magumu na kutakuwa mambo, lakini wale watakaokuwa katika ndani ya Mungu. Huyu alishinda kwa sababu alikuwa katika Mungu.
Amen.
Naomi alishinda akiwa katika Mungu, na mpaka mkama wako kamanya mkoko na Mungu kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wako.
Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho mimi nataka kukueleza. Kama utaamini Mungu, hakuna mahali hutafika. Huyu mama aliamini Mungu iwalo iwalo, hata ngere na soko mka na soko mtawomi na benka soko abana na siwanie keri, lakini bado Mungu ataitwa Mungu.
Amen.
Na umkama wake kaya kaona hapana mkekopo soko mgoswapo ini na soko ini na mriwapo da soko hapo. Huyu mama ako na Mungu. Huyu mama mahali ataenda nitaenda na yeye.
Amen.
Hakubaki huko kilio. Haleluya.
Amen.
Hakubaki huko. Bwana Yesu.
Amen.
Hata kama ni kazi umetafuta miaka ngapi, wacha kubaki pale ofisini huko. Kulola hai. Kata sinapo dirisha. Oh, sijui walinifichia. Haya, pengine walikuwa nataka rushwa. Sijui nini. Toka huko, toka kwa kilio. Kuna kazi yako Mungu amekuahidia utapata kazi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile kitu ambacho kinatesa watu ni kubebana na watu kwa roho. Wachana kubebana na watu katika roho yako.
Amen.
Beba Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kubeba kina wifi, wacha kubeba kina mashemeji, wacha kubeba kina mother-in-law, wacha kubeba kina father-in-law. Wachana na wao. Tafuta Mungu. Huyu mama alimtafuta Mungu mpaka mkaza mwanaye akajua kwamba huyu mama ana Mungu. Watu watakuja kujuaje kama una Mungu? Na aliporudi kwa shida, alipotoka kwa shida, Bwana anamwahidia kwamba ni wakati wa mavuno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuta watu wakibarikiwa hata kama alikuwa ameishiwa, na akawa yeye ni mmoja wa kubarikiwa.
Amen.
Tena nakuombea ili uweze kuwa mmoja wa kubarikiwa, uwe mmoja wa kuinuliwa.
Amina.
Bwana na wabariki.